Leo bara kweli kwangu noma, mambo ya ustaa yananipa homa.
Hivi mwanaume gani usiojitambua? Mwanaume una hata haya? Wewe mjumbe ilibidi utetee watu, umenielewa? Ambao sio kwa na makosa, sio kwenda kuwatetea malaya. Eti malaya unawatetea ili wasiondoke. Hivi una akili kweli wewe? Wewe una akili timamu?
Sasa mimi kuna kitu nikuulize wewe. Wewe hapo ulitoka asubuhi unaenda kwenye mambo yenu ya kausha damu, sijui kausha damu mikopo. Na ile mikopo ile ya kausha damu ndio inakufanya nyinyi kidogo akili zenu zinaanduka. Kwa sababu kila mkilala ikifika Jumanne tu mnawaza wale wale.
Usijifanye wewe una akili, umenielewa? Kausha damu inahusiana nini na mambo ninayokuambia?
Si ndio ulitoka unaenda kwenye kausha damu hapo?
Kwa nini nikienda kwenye kausha damu yeye inakuhusu nini?
Haya, iweje unakuja hapa unaanza kuniambia maneno sikuelewi.
Mimi kila kitu nakijua na nimeshaambiwa, umenielewa? Taarifa zote za kwa mitaani mimi ninazo. Kwani mimi sina hizo taarifa za mitaani?
Kwa hiyo ushaambiwa habari tena.
Wewe mwanaume una akili. Hivi ni mwanaume aina gani? Yaani mpaka mimi yaani nakufikiria hata sikumalizi. Sijui mwanaume aina gani yani.
Unajua nisikilize wewe mwanamke, sawa? Usitake kunipanda kichwani na usitake kujifanya unaniweza. Unajua kunichubua hapa usione juzi yule tunapo.
Mimi najua kila kitu, nimeshapata habari zako zote. Umenielewa? Huko mitaani kote huko. Wewe unasifika wewe tu. Hivyo mume wangu una tatizo gani? Eh?
Kila kukicha wewe kunidhalilisha. Hujui kama mimi wananiheshimu kama mjumbe. Alafu moja. Pili, licha ya kuwa mjumbe, mjumbe ni mtetezi wa wananchi. Wewe bila
Mjumbe gani asiokuwa na akili? Mjumbe anatetea ufuska. Mjumbe anatetea umalaya hapa kijijini.
wale malaya, kwani sistahili kuwatetea mimi? Sistahili mimi kuwachukulia haki za?
Hivyo una akili kweli mume wangu wewe?
Acheni unafiki, unafiki huo.
Wewe una akili kweli wewe?
Huo unafiki.
Hivi katika mjumbe utakuwa mjumbe.
Kuliaje?
Mjumbe jina, mjumbe usijitambua, mjumbe usijielewa, mjumbe gani usiokuwa na akili? Wewe mjumbe gani usiokuwa na akili wewe?
Sasa
Mume wangu wewe huna akili, umenielewa? Yaani sijakutegemea kabisa katika maisha yangu. Yaani wewe umalaya ndio umeona dili. Sasa kwa taarifa yako, endelea na umalaya wako, umenielewa?
mimi sasa nisikilize.
Umenisikia ninachokwambia? Endelea na umalaya wako.
Nisikilize wewe mwanamke.
Ila wewe dawa yako ipo jikoni.
Mimi hapa siwezi.
Mimi kuna kitu nitakufanyia wewe, utakuja kusahau katika maisha yako.
Nisikilize wewe mwanamke, mimi siwezi kukaa hapa kubishana bishana naye na unazidi kunitia aibu. Hata huko ndani kwenye siingii, kama vipi wewe ndio ushaniharibia muda, sijaibia. Huko siku imeharibika leo.
Nenda kwa mara yako, kwani sijui nakwenda, nenda.
Sawa.
Sijui ukoje mwanaume, mimi mwenyewe nishamchoka. Yaani sijui ukoje. Mwanaume kila siku makelele, kila siku makelele. Mwanaume mwingine asibadilika huyu.
Aleo bara kweli kwangu noma, mambo ya ustaa yananipa homa.
Shoga zangu lile baa jana kuona pambe. Dada nimeliona lizeli na kitambi, dada lina jicho lina vibunda sio mchezo. Fanya kama unaniona macho yangu dada juu juu kama nimeshikwa uchawi.
Usiniambie.
Hey, nikaona nini mie? Nikasema nikisema huyu bwana nimpoteze au nijifanye nijichanganye niende. Dada michupa ingeniusu.
Sasa umemwachaje na wewe? Ogopa chupa udogo.
Eh, mialama mengine haijapona.
Sio chupa kitu gani dada? Una makovu mangapi mwilini unaogopa chupa?
Wewe mwenzangu huyo anaogopa kupigwa. Unavyomuona hayo makovu mwenzio ndo anayaogopa.
Anaogopa kupigwa nini? Makovu vipi?
Sema shoga yangu jana ulikosa vitu vitamu kama ndio hivyo.
Vipi? Mwambie huyo. Unabwata nini sasa zeze? Ungenyanyuka. Unachelewaje babu?
Sasa hizi jamani hapo.
Salama mjumbe, vipi hali?
Kwema hapo.
Kwema, karibu mjumbe.
Mambo yanaenda.
Yanaenda, karibu mkekani mjumbe.
Tuko pamoja jamani.
Haya mjumbe, karibu.
Haya haya haya.
Karibu sana.
Haya.
Wazee wengine waovu. Hebu kusalimia kote kule salama, kwema, mzima. Angesalimia mara moja angerudi.
Mjumbe mjuu, ukiona hivyo ana jambo lake dada, unaongea sana nini?
Mwenzio hiyo ndio tabia yake. Ah, mjui huyo. Yaani yule utamuona anaweza akaja hapo salamu mara mbili mbili mwenzio.
Tusiongee sana babu wewe, kwani mjumbe umjui?
Kumbe ndo mambo yake anapenda umbea.
Ai.
Ai bibi we.
Hivi kwa nini wewe Sterling mwenzetu mzee wa migumi, kwa nini siku siruke naye na yule singi gwi migumi nge?
Yule bado, yani yule nataka
Yaani shoga yangu mimi na wewe tu ndio waoga.
nisikilizeni, yule bado mimi nataka nimpige kwanza, alafu ndo mambo mengine aendelee. Unanijua?
Nasemaje?
Yaani hivyo.
Narudi hapo.
Karibu.
Salama lakini. Narudi jamani.
Vipi babu?
Narudi.
Karibu mkekani.
Haya, tuko pamoja.
Kwani wewe bwana unataka au?
Mambo tupo pamoja, tupo pamoja.
Mara huku mara huku. Karibu mjumbe.
Mambo yaendelee, sio na tabu.
Haya mjumbe, vipi mbona sikuelewi?
Narudi.
Maana nenda tipu kokoto tipu mchanga kitu gani babu?
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Karibu mkekani.
Babu wewe sasa hivi ukija nakwambia tunakuchukua, tumekuchoka, mara nenda mara rudi, mara nenda mara rudi.
Mwache.
Wewe bwana akichukua kama kawaida
Jamani, nanyanyuka.
basi unaenda wapi?
Wewe unaenda wapi?
Shoga yangu simuoni hizo raundi raundi. Ananifuatia mie.
Unaenda wapi na wewe? Eh?
Huyu naye kama la mgeni wewe unaogopa kwani akipita na kuhusu nini?
Unaenda wapi na wewe?
Ah, mna shida tu mara ya mgeni. Huyo ananifuata mimi.
Shida nini?
Hey. Kumbe sisi tunamaliza, kumbe mwenzetu tumetediwa.
Kwa kuongea kote hapa kumbe sasa hizi salama, kumbe mzigo wako.
Haya.
Wewe na unaweza mpaka wajumbe.
Taratibu basi.
Utabeba mpaka madiwani.
Mpaka wazee wa vitongoji.
Ndio fasheni hiyo.
Umwambie akupe na ukatibu dada.
Aleo bara kweli kwangu noma, mambo ya ustaa yananipa homa.
Unajua nilipokuwa nimejipitisha mara kwanza, napita mara pili, nikajua huyu ataniona, ataelewa. Kumbe umeelewa eh?
Yaani hata usijali, yaani kuhusu mambo hayo tu. Yaani sisi ndo wenyewe. Kwa hiyo yaani sijui kujipitisha kwenda kurudi huko ni kitu cha kawaida.
Mmekaa pale na ugaigai wenu pale, mambo yanaendelea pale. Mambo yenu pambe tu pale. Kwa sababu mimi sikufichi. Huko nyumbani bwana tumetoka kuzinguana na sijua tena yule mke wangu tumegombana kikweli, yani kanivuruga, kanifanya nigeuze njia nije pale nikuangalie upo.
Hata usijali. Yaani kama ndo kipele kimepata mkunaji. Sijui unanipata?
Wacha we.
Ehe.
Yaani unafanya kimoyo changu kinataka kiende mbio cha usiku.
Ndio hivyo. Maana wewe wanawake wa kuoa wapo kibao, unaenda kuhangaika na lile limama nakwambia la hovyo.
Cha usiku hujajua. Story ndefu kwenye maisha hapa, nikaweza kusimulia hapa, naweza nikaitafuta hata soundtrack nilize. Mwenyewe kuna Wahindi unajua Wahindi wana soundtrack zao wakitaka kulia zile. Naweza nikalia nikikusimulia huko nyuma, miaka ya nyuma yalivyonitokea. Yule mimi nimegewa tu, nimesingiziwa, nimempa mimba. Nakwambia nimesusiwa mimi wako wako. Hivyo ile mikalolite ile kaipaka akiwa kwangu. Mimi nimemchukua yule kibichi. Sasa hivi mdomo kama kameza memory card. Ananisumbua yule mwanamke yule. Sasa cha usiku, unajua hapa waandishi wa habari wengi wa Mbeya. Nikisema hapa tuendelee kukaa hapa mambo yatakuwa mengi. Sasa fanya kitu kimoja. Twenzetu.
Pesa ipo baba. Sio tunafika huko unaniambia wewe hela ipo kwenye simu, hela nimesahau nyumbani sitaki.
Cha usiku we. Mambo yote niachie mimi. Wewe mimi sina mjumbe wako. Mbona kesi zenu mimi namaliza? Cha usiku.
Aka mwenzangu kuwa mjumbe na hela yangu hata vihusiani. Upo eh?
We tuende cha usiku. Mambo hayo toa, ondoa shaka. Nishaamua leo mimi unitulize moyo. Mambo mengine wewe tulia.
Haya, kama kila kitu kiko sawa, poa. Sio tunafika huko mambo hakustaki kukaa sana.
Niachie mimi cha usiku. Mbona unaongea sana? Nyinyi tatizo lenu ile wazee wa timu nini ile? Mara ya uji mna maneno mengi.
Mara ya ujie.
Hebu hilo.
Hamna, sio maneno mengi. Wasiwasi maana ndo akili. Naanza kukwambia mapema tutakapofika huko, sio tena habari za kuzinguana, kuanza maneno kibao. Najua hapa nikikwambia mapema, tukifika huko utakaponiambia hela ipo kwenye simu, nitakufungia busta.
Hebu tusichelewe bwana. Hebu twende bwana. Naye cha usiku bwana wewe.
Haya.
Nakusikiliza.
Sasa unisikiliza nini wakati nimeshakwambia?
Kwani wewe vipi unalambalamba midomo? Mimi sijaja kulambalamba midomo hapa, sitaki kulambiwa, sitaki kusharobalo. Una hela tuondoke.
Mimi nakuelewa sana unajua.
He, unanielewa mimi mama yako? Kumuelewa huko mamako sio mimi. Mimi nipe changu. Unapotaka wewe napita kwa Lulengo, kwa Makibonge, bondeni bondeni kule kote na sebenza. Upo?
Kumbe unaweza michezo yote.
Kwambiaje huku tukienda unanipa changu ndio nakupa.
Usiwaze wala nini. Kuhusu hela tu, fresh tu.
Kwa fresh. Fresh kweli.
Sio shida.
Baba nitaenda kujazia mzi huku mpaka uchanganyikiwe. Mimi ndio Hadija Kunguru, nimechanganyikiwa ninapiga vichwa haifai.
Wewe ondoa shaka.
Ukinivuruga tunadundana. Mimi ndio Hadija Kunguru, ananijua wewe anaruka vichwa.
Baridi.
Unanijua unanisikia mimi. Baba nitakubonda mpaka uone aibu. Hela unayo twenzetu.
Mbona mrembo sana afu unaonekana baridi vipi?
Mrembo tuondoke ila pesa yangu.
Usijali.
Twende baba, twende mpenzi, twende mwanangu, twende, twende bebe. Twende.
Aleo bara kweli kwangu noma, mambo ya ustaa yananipa homa. Nilijua shujaa wa mapenzi noma, mbeba mikani sojua kusoma. Na nimebaki bubu, sipigi kelele, umenipiga zongo zongo mwana zozele, na umepasua bongo wangu wa mbele, na nimebaki chongo sioni mbele. Yani
Ndugu wangu vipi? Inuka kwanza tuyajenge ndugu wangu na wewe. Wewe mdogo wangu una mbambamba, una baya. Sikia mdogo wangu. Vipi kwanza safi?
Fresh blaza vipi?
Mdogo wangu nakukubali.
Ah.
Nakukubali.
Unakubali nini wewe?
Wewe una baya mdogo wangu. Alafu kwanza wewe una mbambamba.
Eh?
Ukifa uoza. Unajua wewe uko tofauti na vijana wa kitongoji hichi. Hichi kimtaa kuna vijana kama watoto wa kike wana mambo ya kike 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 kike. Wanafiki wambe wambe.
Najua.
Ila wewe haupo hivyo. Yaani wewe kijana fulani kwanza umejitenga, mstaarabu.
Ah.
Unatunza siri, unakaba. Wewe nakukubali.
Ah. Sawa.
Sasa sikiliza mdogo wangu, tusifike mbali sababu unaona nyuma huko kidogo dogo changu hicho baba. Nipe geto mdogo wangu. Nipe geto.
Blaza.
Mwanamke.
Nipe geto mara moja tu mdogo wangu hapa, mbona nataka kuleta mambo mengi tena, ndio nimekuja kwako wewe, nimeona mambo kidogo, unajua kuna kumtulia tulia huku. Mpaka nasikiliza, mpaka nafika naye hapa nimepita chochoro hizo.
Unajua wewe kwa
Baba, kama ningefumwa na walimwengu sio jua mimi kimtaa hichi mjumbe, kama ningefumwa, lakini nashukuru nimepita pita chini mpaka nafika hapa. Wewe hapa unataka kuniangusha.
ikitokea la kutokea misimu.
Mdogo wangu wewe ujue maana ya mke, tulize sisi cha peke yako siku zote kaburi tu.
Sawa?
Ndio maana mimi nimwambiaga mke wangu, chako kwa kwako kutoka nje sio wako. Kuna wakati na wenzao nao wanahitaji huduma. Hawa wanawake siku takwimu iliyopigwa na serikali, wanawake wapo asilimia nyingi kuliko sisi. Watanzania milioni karibu milioni 65, kwa wanawake wako milioni 40, sisi tuko milioni 20. Wale milioni 20 wengine wanaohudumia na hebu kaa jitathmini, tunapokwenda zitaundwa sheria kuoa wake 8 8 hapo kwa lazima. Mimi nakupanga ndugu. Sasa sikiliza, tusipoteze muda.
Sawa.
Wewe mambo ya mke wangu achana nayo.
Sawa.
Niachie geto wangu mwenyewe mwe.
Sawa.
Sasa sikiliza, au so bida basi.
Poa, ngoja nipige round.
Wewe fanya hivyo.
Poa.
Wewe nakukubali wewe.
Sawa brother.
Aleo bara kweli kwangu noma, mambo ya ustaa yananipa homa. Noma, mbeba mikani sojua kusoma, na nimebaki bubu sipigi kelele.
Naona umetoka mtaani pale. Mjumbe sika. Mjumbe nimemwacha mjumbe na malaya mmoja hivi.
Ah, siara bwana.
Yule kwenye kundi lao siku kundi gani yule anaitwa Mara 4G sijui yule.
Eh.
Nimemwacha mtaani pale.
Wewe usiniambie.
4G sijui. Ndio wao yani.
Yaani ndio unaambia mjumbe sasa yupo ndani ya malaya.
Yupo ndani na malaya.
Eh bwana. Sasa sikia. Katika watu siwapendi, mjumbe mimi simpendi ile mbaya yani. Namchukia jamaa yule, afu ujumbe juu kambana ujumbe wenyewe rafiki yangu yule pale.
Yaani sijui nikuelekeze vipi yani bwana brother.
Sasa wewe sikia ngombe kitu moja. Mimi nakuja kwa mke wake. Yule mimi nakuchoka mke wake. Wewe sikilizia milio. Sipo ndani ya malaya sasa hivi.
Yupo ghetto. Sasa hivi nimemwacha ghetto. Yupo na malaya.
Oa, yule mimi nakumchoma. Yule kaisha, ngoja.
Ah.
Mwakenyewe yule alivyokuwa mchako vile. Ayo kaisha, wewe sikilizia milio. Sasa hivi yule kaisha na temi. Chapu haraka mwanangu, nenda tukiwasha huko.
Oa.
Oa, songe sana tulia mwanangu. Wewe tulia, tulia, tulia,
Mtaje lakini.
Aleo bara kweli kwangu noma, mambo ya ustaa yananipa homa.
tulia.
Nilijua shujaa wa mapenzi noma, mbeba mikani sojua kusoma, na nimebaki bubu sipigi kelele. Umenipiga zongo zongo mwana zozele, na umepasua bongo wangu. Yani oh, mama oh, umeacha donda
Nyie malaya, fungueni mlango humo ndani. Nyie malaya, naomba nifungue mlango humo ndani. Mmenielewa? Naomba nifungueni mlango sasa hivi kabla sijapiga teke, sijavunja huu mlango. Hivi mnanisikia mnisikii? Naomba nifungue huu mlango wa malaya kubwa nyie. Hamna hata aibu. Naomba nifungue mlango.
tiba yangu sione penzi
Kwa mnajifanya mnisikii humo ndani? Naongea na nyinyi, naongea na nyinyi. Fungueni mlango humo ndani, naomba nifungue huu mlango.
la Kichina, japo mtu mzima mi na penzi la Kichina, japo mtu mzima.
Mwanaume mzima una aibu, unatokea wapi? Hivyo mwanaume unajifanya malaya sana. Unajifanya malaya, una aibu. Wewe mwanaume gani wewe?
Sikilize.
Eh?
Nisikilize bwana. Kuna kesi nilikuwa naitatua.
Kesi gani unaitatua? Kesi gani unakuwa unaitatua humo ndani? Hivyo mwanaume ana tabia mbaya sana. Wewe mwanaume ni wa aina gani? Hivyo kwa nini hujatulia? Eh?
Aleo bara kweli kwangu noma, mambo ya ustaa yananipa homa.
Na nakwambia hivi, nitakukomesha, umenielewa? Si umelianzisha na unanijua vizuri kwa taarifa yako, nitakukomesha. Ehe, na wewe unajifanya malaya sana, si ndio? Wewe kazi yako kuchukua wanaume za watu, si naongea na wewe?
Kwa hiyo sasa unachobwata hapa kitu gani?
Kwaona na simple, si ndio?
Maana nakuona unabwata, unazoba.
Eh? Wanaume wote hujaona mpaka mchukue mume wangu mimi.
Kamuulize mume wako ukafuata nini? Kama ona shubiri mimi nina asali.
Hivyo tena wewe mtoto wewe. Wewe mtoto nitakuumiza wewe, umenielewa wewe? Hivyo unajua uchungu wa mume wewe? Unajua uchungu wa mume wewe? Unajua uchungu wa mume wewe? Sasa nakwambia hivi, subiri, naenda kumwanzisha huyo malaya mwenzako.
Sasa na hata sikuogopi. Na ili aliishia hapa nakwambia.
Yaani mwanamke.
Yaani anasema ili aliishia hapa. Yaani nakwambia ni huyu kesho naenda kumfungia mziki mpaka tuseme kitu gani.
Yaani nenda kuambia malaya OG wote. Yaani haiwezekani. Yaani mimi cha usiku nimefungwa na bwanake kwa bwanake ana kipi haswa cha kunitisha mimi, huyo mwanamke wake akaja kunifuata. Yaani nakwambia
Aleo bara kweli kwangu noma, mambo ya ustaa yananipa homa.
Haya shoga yangu, ulivyofumaniwa kaja ukapoa ule ukaanzisha vibe.
yaani nakwambia niliamshia vibe hapo ninavyokuambia.
Niambie.
Nilimjazia nzi. Nimebwata. Ile shoga yangu, yaani kanitukana.
Wewe ovyo. Kwa hiyo kutukana nao umepoa poa tu. Kwa nini usingemshika ungemtia hata mbao mmoja?
Yaani ninavyokuambia nimelianzisha varangati.
Kama ningekuwepo Hadija Kunguru, kama najiona nilivyoangalia angalia. Dada hapo ushanti ya mzuka, natamani ilo jitu nikutane nalo. Shoga kama mume wangu mie. Hivyo mume wake ana nini? Yeye anataka achanganyikiwe mwanamume wake, sisi tukale wapi? Malaya ana hasira akae kwa kutulia.
Yaani nakwambia macho juu juu bibi yule. Nikamwambia mume wako huyo kwa kipi alichokuwa nacho. Yaani unaona mpaka ananifuata kwangu mimi, ujue wewe una nini? Unashubiri. Sijui unanielewa.
Dada kama najiona hivi, yule anataka bwana yule bwana peke yake, si malaya tukale wapi?
Ndio namshangaa kwanza bwanake kwa kipi?
Akae kwa kutulia.
Yaani shogangu unabwata. Yaani unajua maana unabwata? Yaani ninavyotoka hapa.
Maneno.
Salamu kwao wenye matarumbeta yao. Nikitoka hapo moja kwa moja katika kundi la Malaya OG wote. Dada, kesho nataka tufunge sare.
Natamani hilo jambo ndio lingekuwa leo. Ila unavyoniambia kesho naona ninipozesha pozesha, maana kesho nataka niwe pambe mama na kijola changu dada tukamchambe mpaka tujue sisi ndo malaya tolo kubuhu.
Yaani kama tunaenda kumcheza mwali. Yaani unajua eh? Ndio nataka tukifanye. Maana yeye sajifanya chizi, nataka nikamuonyeshe Malaya OG wakoje.
Dada kama najiona ndani ya kijola hadi ya kunguru.
Yaani fanya kama unaona. Ili Malaya OG wote nataka tumfuate.
Twende. Twende.
Twende.
Aleo bara kweli kwangu noma, mambo ya ustaa yananipa homa. Nilijua shujaa wa mapenzi noma.
Dada nimepata kichwa cha pasta pasta. Ai dada nimepata sponsor alijapoa alijaubwa.
Niambie.
Dada nikaenda kupiga chap chap.
Ai.
Dada nimemaliza ile ninatoka na jisia kiguo changu hapo ngoja nikatembee.
Nilijua utaka kuniambia labda umemwacha.
Ai dada ninatoka huko sasa, kibaya zaidi ndo kimenifanya muda wote nimekaa roho yangu inapapatika.
Ndio hilo sasa nalisubiri niambie.
Bibi nimekutana na cha usiku shoga yangu.
Mwaga maneno. Cha usiku.
Dada alipotoka pale kwenda kuonana na mjumbe kafumwa.
Ehe. Hai kimemkuta.
Kakuta na mwenye mumewe.
Eh?
Dada katoa mitusi, dada kachambwa, mara oji wote huko tunakwambia mtani, yani hatuna sura pa kuweka sura pale.
Eh? Mtume unasemaje?
Cha usiku sasa alichokipanga.
Eh?
Kesho bibi tuna benibati.
Ehe.
Ilo benibati tunamfuata mama mjumbe kama yeye mama mjumbe, sisi mama malaya wenye jambo letu, malaya oji wenye sifa zetu mjini, mume wake tunaye.
Ai. Hivi hajui kama mume tulimchagua. Yaani mbona unachelewa? Mimi hapa si ndio hivyo, yani nimeshapata danga ile la kulala na. Wewe ulipata la chap chap mara moja. Mimi nishapata kulala naye. Kwa hiyo kesho mapema ninavyokuambia hivi ndo natoka. Yaani kama Mungu ndo umenikuta mguu ulikuwa unatoka. Kwa hiyo naenda kule nafanya yangu asubuhi na mapema dada, tunakutana hapa Kariakoo. Vijola, mwali yule kakanyaga.
Aleo bara kweli kwangu noma, mambo ya ustaa yananipa homa. Nilijua shujaa wa mapenzi noma, mbeba mikani sojua kusoma. Na nimebaki bubu, sipigi kelele, umenipiga zongo zongo mwana